Siku zote uzuri wa burudani ni kuwa updated na habari zote za entertainment, na inakuwa poa zaidi kama ukiwa wa kwanza kupata habari zote. The good news ni kwamba Jubon Online imeamua kukurahisishia na kukuletea karibu habari zote ambazo zimetrend Tanzania, Africa and the world at large, especially za entertainment kupitia Infotainment Codes. And by the way, my name is Harriet Katakweba. Leo kupitia Instagram, Harmonize ameamua kuweka wazi na kuwapa wosia mrefu sana na maneno ya kuwatia moyo Harmorapa pamoja na Harmo Junior. Na kama unavyokumbuka, Harmorapa alihit sana na ngoma yake ya Nundu pamoja na Kiboko ya Mabisho ambayo alifanya na Juma Nature. So ameandika maneno mengi na kuwasihi kwamba wasikate tamaa kwa sababu safari ya mafanikio of course ni ndefu ndefu sana. So they don't have to mind no matter what people say about them, wanatakiwa waendelee kupigana. Vile vile ameambia changamoto ndio njia pekee ambayo inaweza ikawafanya wao wafanikiwe, lakini hakuishia hapo, akamalizia kwa kuweka hashtag maisha ni kombolela, God bless my twins brother. So na yeye ana appreciate na anakubali kwamba they are his twin brother. Lakini vile vile tunamwona Professor Jay na yeye kupitia hiyo hiyo account ya Harmonize akaona so kesi, akatupia comment yake na kusema kwamba hii posti ni ya kikubwa sana, so mdogo wangu bless up. Lakini Harmorapa na yeye akaona asikae kimya, kupitia Instagram page yake akaamua kumshukuru sana Harmonize na kusema kwamba ameona ubinadamu mkubwa sana ndani yake, na akaweka hashtag msalimie shemeji yangu Sara. So bana, yeah, hiyo ndio moja kati ya story ambayo imetrend sana na kumake headlines hapa Bongo Tanzania. And yes, out of Tanzania, kama unavyokumbuka wiki iliyopita meya wa kule Philadelphia aliingia kwenye headlines ya dunia baada ya kutoa tamko la kwamba ni marufuku kwa tamasha la Made in Africa kufanyika. Yaani mwaka huu litakapofanyika ndo mwaka wa mwisho kabisa. So jana kulikuwa na meeting ambayo ilifanyika kati ya meya huyo na wadau wote wa Roc Nation, wameongea mambo kibao na nini, na the good news ni kwamba kwa sasa hivi hilo tamasha limerudi na litafanyika for the years to come. Na kama unavyokumbuka this time Davido ndio ambaye ataenda kule Philadelphia na kuiwakilisha Afrika. Hilo tamasha litafanyika Septemba 1 na 2 kwa mwaka huu, lakini hiyo imedhihirika kupitia Twitter ambapo huyo mayor alitweet na kuandika kwamba had a productive meeting today with Roc Nation about the future Made in Africa Festival. We addressed each other's concerns and came to an agreement after last week's misunderstanding. The festival belongs here in Philly and on the Parkway. So the issue is okay right now. Wataendelea kufanya hiyo Made in Africa Festival ambayo itaendelea kufanyika kule Philadelphia, na wananchi wote ambao walikuwa wananungunika kwamba hawatoweza kufanya biashara zao kipindi cha festival na nini, wamefurahia huo usemi wa kwamba tamasha is back again. Of course, kwa habari nyingine nyingi na kali kama hizi utazipata peke yake kupitia Jubon Online. Tufuatilie Instagram, Facebook, Twitter and everywhere at Jubon Online. Vile vile utakuwa umetisha kinoma noma kama utakliki hiyo red button ili uwe wa kwanza kupata habari zote za entertainment. Ilikuwa ni Infotainment Codes. We are for today. My name is Harriet Katakweba and shout out to Josie the presenter.